Ebana, ujambo na karibu sana mtazamaji wa Bongo Super Media. Katika mitandao mbalimbali ya kijamii kuna moja ya clip ambayo imesambaa sana ikimwonyesha msanii wa maigizo Wema Sepetu akiwa amevaa nguo ambayo inafanana na Gigy Money, lakini nguo hiyo sio nzuri kimaadili. Ni moja ya nguo ambayo kiukweli watu wengi wameweza kuizungumzia sana katika mitandao mbalimbali ya kijamii, na kama ambavyo natazama hapo, hiyo ndio nguo ambayo Wema Sepetu ameivaa. Sasa Mange Kimambi, kama ambavyo mnamfahamu ya kwamba huwa hapitwi kitu, Mange Kimambi ameamua kuandika ujumbe mzito kweli kweli na mrefu kuelekea kwa Wema Sepetu, lakini pia kwa wale watu ambao wanamzungumzia Wema kuhusiana na uvaaji wake, lakini pia kuongozana na Gigy Money. Nini hasa ambacho Mange Kimambi amekiandika? Wewe utakwenda kufahamu ndani ya video hii. Cha kufanya ni kubonyeza alama ya kusubscribe ili uwe mtu wa kwanza kupata video mbalimbali kutoka hapa Bongo Super Media. Na bila kupoteza muda, wacha tuangaze kile ambacho Mange Kimambi amekiandika katika ukurasa wake wa mtandao wa Instagram. Kaandika hivi: What's the big deal na nguo aliyovaa Wema? Kwa uzee gani alionao mpaka asiweze kuvaa hivi? She is only 34 jamani. Hata mtoto hana kusema ni mama asivae hivyo. Bwana, sometimes mnayakuza. Bodi yake inaruhusu kuvaa hivyo. Mnamuonea wivu sababu mnajua hamuwezi kutoboa na nguo hiyo. Mitumbo hadi kule. Au labda naona sawa sababu mimi mwenyewe I'm shameless na miaka 45 yangu naweza vaa nguo ya hivyo bila aibu, ni vile tu I have lost taste na nguo za hivyo, na pia sina sehemu ya kwenda inayoruhusu mavazi ya hivyo. Tumseme mengine ila sio hiyo nguo. Yes, alisema before kuwa hawezi kuvaa nguo ambazo hazina maadili, kama nguo ambazo zinaonyesha mwili wake. Ila jamani, nani hajawahi kusema kitu nyuma then baadaye akafanya, especially kama anapitia kipindi cha stress. She's going through a breakup na Whozu for the millions time. Huyo breakup zake na Whozu ni kama matangazo ya King'ang'a kusema I'm single. Cha kumsema Wema mpaka siku anafariki ni kutokuwa na drive ya mafanikio kwenye maisha. Kingine cha kumsema ni hiyo kuongozana na kuvaa sare na Gigy. Hapo nimelia. She need to know her level. Anatakiwa kuongozana na kina Hamisa, kina Nandy au King'ang'a au hata Lulu Diva. She an A-list celebrity, asijishushe hivyo. Hapo ni sawa kama anaongozana na Amber Rutty au Amber Lulu. Maana nimeona mpaka wigi za Jonijo za plastiki anaweka wakati kina Nandy wanaweka za mamilioni. Hapo ndio nimelia sana. Wema wa kuvaa wigi ya stili waya 2025. Nalia kweli, kina King'ang'a na Nandy wanaweka wigi za kupepea na upepo, ila Wema anaweka hizo za mpaka utengue shingo. Huo ni ujumbe mzito na maneno mengi sana ambayo ameandika mwanadada huyu Mange Kimambi. Lakini kitu ambacho amekisema hapa, points ambazo amezungumza hapa ni points tatu. Kwanza kabisa, Mange Kimambi amesema ya kuwa Wema kuvaa nguo hiyo ambayo ameivaa kwake haoni shida, sababu hata kama yeye ana umri wa miaka 45 lakini anaweza kavaa nguo ya namna hiyo. Lakini kitu ambacho kimemshangaza na kimemuumiza kweli kweli ni kwa nini Wema avae nguo hiyo ambayo ni sare pamoja na Gigy Money na wanaongozana wote. Na Mange Kimambi amesema kwamba Gigy Money sio type ya Wema kabisa, kwa maana sio mtu wa kuongozana naye. Yaani Wema Sepetu inabidi ongozane na watu kama kina Nandy, Zuchu, hata Lulu Diva. Watu wa namna hiyo ndio watu ambao kuongozana nao, kina Mobeto. Hao ndio hadhi yake, lakini sio kuongozana na Gigy Money. Akasema amelia sana kwa maana hajapendezwa na Wema kuongozana na Gigy Money. Lakini kitu kingine ambacho amekisema hapa Mange Kimambi ya kwamba Wema Sepetu aliwahi kusema kwamba hawezi kuvaa nguo za ajabu ajabu tena, lakini imekuweje amevaa? Lakini akamtetea kwamba kuna wakati mtu anaweza kusema kitu afu baadaye ukakirudia. Hivyo Wema aliwahi kuahidi watu hawezi kuvaa nguo za hovyo, lakini hivi sasa tena amerudia kuvaa nguo za hovyo. Haya bwana. Lakini pia Mange Kimambi akagusia kwamba yani Wema Sepetu ameachana na Whozu zaidi ya mara milioni 100. Yani umeachana mara kadha wa kadha. Hivyo Wema ambavyo mnamuona anavaa hivyo na nini, hizo ni stress ambazo zinamsumbua, hana kingine.
Kwa maana mtazamaji wa Bongo Super Media hapa anachokisema Mange Kimambi ni kwamba Wema hivi sasa ana stress kweli kweli kwa sababu ameachana na Whozu. Hata katika ukurasa wa Instagram wa kwake Wema Sepetu aliweza kuandika kwamba alhamdulillah nimeutua mzigo. Kwa maana mzigo kwa maana ni kuachana na Whozu. Lo, hapa inaonekana ni kweli Wema Sepetu na Whozu hivi sasa wameachana. Na kingine ambacho Mange Kimambi ambacho amekizungumzia hapa ni kwamba Wema amevaa wigi laini mno. Amevaa mawigi ya bei che kweli kweli. Hakutegemea superstar kama yeye, celebrity mkubwa kama yeye anaweza kavaa wigi la bei hiyo. Hapa Mange Kimambi ni kama amemshushia viwango Wema Sepetu ama amemshushia grade Wema Sepetu kutokana na wigi ambalo amelivaa. Sasa mpaka hapa mtazamaji wa Bongo Super Media tumeshagundua kwamba Wema Sepetu ameachana na mchumba wake ama mpenzi wake anayefahamika kwa jina la Whozu. Na kitu ambacho hivi sasa kinampa stress Wema Sepetu ni kuachana na Whozu. Kwa sababu mtazamaji wa Bongo Super Media, ukimtazama Wema Sepetu mpaka hivi sasa ni kama ile brand na heshima aliyokuwa nayo miaka ya nyuma hivi sasa imefifia kabisa, imepotea. Yaani hivi sasa ukimweka Wema Sepetu hapo akamweka na Mobeto, Mobeto anaweza kuwa na brand kubwa kuliko Wema Sepetu kutokana na maisha hivi sasa ambayo anaishi. Lakini pia ukiangalia Wema ni kama amezidi kurudi chini tofauti na kwenda mbele kama wenzake ambavyo wanafanya. Macelebrity wengi hivi sasa nchini Tanzania wao wanaenda mbele, lakini ukimtazama Wema Sepetu ni kama yeye anarudi nyuma na sio mtu wa kusonga mbele zaidi. Sasa hiki ni kitu ambacho kimemuumiza sana Mange Kimambi, ameweza kugusia. Wema ni kama anarudi nyuma wakati wenzake wanaenda mbele na kuongozana na Gigi. Amesema ni kama kuongozana tu na Ambaruti lo ama kuongozana na Ambalulu. Hayo ni maneno mazito ambayo amezungumza Mange Kimambi. Mtazamaji wa Bongo Super Media, sasa wewe maoni yako ni yapi kuhusiana na hiki ambacho kimetokea Wema kuzungumzwa na Mange Kimambi, lakini pia kuhusiana na nguo ambayo ameivaa Wema Sepetu na kuongozana na Gigi? Wewe maoni yako ni yapi? Nguo aliyoivaa Wema Sepetu unaiona ina shida ama haina shida? Unaweza ukaandika maoni yako hapo katika sehemu ya comments. Lakini pia ikiwa ndio mara yako ya kwanza kutembelea katika channel hii, usisahau kubonyeza alama ya kusubscribe ili uwe mtu wa kwanza kupata video mbalimbali kutoka hapa Bongo Super Media. Mtazamaji, tukutane tena katika video nyingine. Bye bye.